Hujambo mtazamaji wa The Story Point 28, langu jina ni Nyati Gerald, ukipenda unaweza ukaniita King Buffalo, mzee wa The Story Point 28. Ya, kama ndo kwanza unaingia kwenye chaneli yetu ya The Story Point 28, ya leo niko na msomi hapa, ni mwanasheria huyu ambaye tunakwenda kudiscuss naye au tunakwenda kupata mazungumzo kidogo ambayo yanahusiana na dhana nzima ya talaka. Tutafahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na talaka ni nini. Tunasikia dhana za watu wametengana, tutafahamu kisheria tunaposema kutengana ni nini, dhana nzima ya talaka ni nini. Kwa hiyo niko na msomi hapa, nimekaa naye sako kwa bako, atatupitisha. Lakini kabla sijaendelea, ningependa mpate kumfahamu kwamba yeye anaitwa nani, anafanya nini na anajishughulisha na mambo gani mengine. Kwa hiyo msomi, kama hutojali, kwa faida ya watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu, unaweza ukajitambulisha kwamba wewe ni nani? Karibu.
Shukrani sana. Kwa majina naitwa Mwangunguru Amos, ni mhitimu wa sheria.
Ya, msomi huyu anaitwa Mwangunguru Amos. Msomi, kama hutojali kabla sijaenda kwenye mambo haya ya dhana nzima ya talaka na kutengana, hivi kuna uhusiano gani kati ya Wanyakyusa na mambo ya sheria? Samani lakini asije ikawa unaona ni swali fulani la ubaguzi na nini. Hebu tupe hapo, maana nasikia Mwabukusi, Mwangunguru, Mwamwenda, maswali mengi mengi sana Wanyakyusa sheria, kuna nini hapo? Karibu.
Kama ulivyoniuliza swali lako, nami nikujibu hivyo hivyo ulivyokuja.
Ndiyo.
Wanyakyusa ni watu waliobarikiwa.
Okay.
Ndio maana tuna sana na sheria, kwa sababu hata ukisoma Biblia, Biblia ni sheria kutoka kwa Mungu imeletwa ili binadamu tuzifuate. Basi kama tunaweza kudeal sana kwenye mambo ya Mungu, hata kwenye sheria pia.
Ndiyo. Okay.
Wanyakyusa wengi hawapendi watu waonewe, hawapendi watu wadhulumiwe, hawataki watu wabagazwe kwa aina yoyote ile, na ndio maana tunapenda kukaa kwenye sheria ili tusimamie haki, haki iwe haki na ukweli uwe ukweli.
Okay.
Wanyakyusa tuko hivyo.
Sawa sawa, msomi huyo anazungumza kwa nini sheria na Wanyakyusa, Wanyakyusa na sheria. Usitoke, kama ndo kwanza unafuatilia, hii ni The Story Point 28. Make sure una subscribe kupata updates mbalimbali. Niko na msomi hapa leo, tunajifunza kwenye kamusi ya sheria, tunaangalia, tunachimba kwa kina zana nzima ya talaka. Talaka ni nini? Kutengana ni nini? Niko na msomi wangu hapa, niko naye sako kwa bako. Msomi, kama hutojali sasa, twende kwenye kiini cha hii mada yetu kwamba tunasikia mtaani kwamba fulani ameolewa ameachika, fulani kapewa talaka, fulani ametengana na mme wake, fulani katengana na mke wake. Hivi kisheria tunapozungumzia zana nzima ya talaka, talaka ni nini? Kutengana ni nini? Kama unaweza ukatupa dodoso kwa faida ya mfuatiliaji wetu, nini maana hasa ya talaka na nini maana ya kutengana? Karibu msomi.
Shukrani sana. Ni katika hizo dhana mbili, hizo ni dhana mbili tofauti.
Ndiyo.
Ukianza na dhana ya kwanza, dhana ya kutengana, ambayo kwa sheria tunasema decree of separation, ambayo inakuwa granted to the person, sawa, ambao tayari wao kwenye ndoa, sasa wanakwenda kutengana. Kwa nini wanakwenda kutengana watu hao? Kwa sababu ndani ya ndoa kuna mambo mengi ambayo yametokea huko ndani, sasa ugomvi, watu wao wameshindwa kuvumiliana katika swala zima la ugomvi. Unajua Waswahili walisema hata vikombe vinagongana na kabati.
Vinagongana.
Sasa kuna ule mgongano unashindwa kuvumilika, basi mahakama inatoa oda ya kuwatenganisha watu hao, watu hao watengane.
Yeah. Okay.
Lakini purpose kubwa au tukisema umuhimu mkubwa, dhana kubwa ya kutengana kwa hao wanandoa ni kila mmoja ashushe hasira zake, kila mmoja ashushe hasira zake ili baadaye tuendelee na nini na ndoa kama kawaida.
Hasira yake.
Na tunasema katika hii dhana ya kutengana au decree of separation kuna athari mbili au majawabu mawili hapo baadaye. Jawabu la kwanza ni kwamba separation Hao watu wanaweza wakarudiana kwamba wakasema funika kombe mwanaharamu apite, sisi turudiane, au yaliyopita si ndwele, basi tugange yajayo, tunarudiana, tunaendelea kulea watoto, mambo mengine yanaendelea. Unaona, lakini kuna swala jingine tunasema inaweza ikaleta jibu tofauti kwamba tumeshindwa kabisa kurudiana, tumeshindwa kabisa kutolerate kile kitu ambacho kimefanya sisi tutengane. Hivyo tunaendelea kwenye swala jingine la nini, la divorce. Kwa divorce na separation, separation ina au utengano ina tuseme ina makali kidogo zaidi ya nini, ya talaka yenyewe. Kwa maana hapo nimekwambia kwenye utengano hao watu wanaweza wakarudiana, lakini kule kwenye divorce au talaka hao watu tena hawawezi kufanyaje?
Kurudiana. Naam, niko na msomi hapa, niko naye sako kwa bako, anatupitisha umetengana. Je, wewe umetengana naye? Umeachana naye? Umempa talaka? Kutengana ni nini? Msomi katupitisha hapa, sheria inasemaje? Na msomi, kama hutojali, labda kwenye sheria, ni sheria gani hasa inazungumzia haya masuala ya kutengana, kwamba hawa watu sasa mahakama imewapa umesema oda ya kwamba wakakae nyumbani wakatafakuri kwa kina, washushe munkari zao. Sheria gani hasa ina karibu msomi.
Naam. Kwa Tanzania sheria ambayo ina govern haya mambo yote ya sheria za ndoa, ya kwanza kabisa msingi wake tunapata katika katiba ya Tanzania. Katiba yetu ya Tanzania ya 1977 ndio inatoa msingi kabisa, kwa sababu yenyewe ndio sheria mama, lakini imeipa nguvu sheria ya ndoa sura namba 29 ambayo yenyewe ndio inashughulikia kabisa kabisa mambo ya ndoa.